Without any political interference.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba kamati ya Seneti kuhusu kawi imezua tashwishi kuhusiana na hatua ya kampuni ya mafuta ya Tullow Oil kukosa kuhusisha wenyeji katika mradi wake wa kuchimba mafuta kwa njia itakayowafaidi kiuchumi na kimaisha. Wanakamati hao ambao wako katika kaunti ya Turkana wametembelea kampuni ya Tullow na mradi huu wa mafuta. Maseneta hao walitaka kujua ni kwa nini wenyeji hawafaidiki moja kwa moja kutokana na mafuta yaliyochimbwa mwaka 2019 na kuuzwa nje. Pia walitaka Tullow Oil iwezeshe wenyeji kupata manufaa ya maji wanayotumia kuchimba mafuta. Hii ni siku ya pili kwa bunge la Seneti linalofanya vikao vyake katika kaunti ya Turkana kupitia mpango wa Seneti Mashinani.
When they started the drilling, transporting oil, they did not involve the community. Say, this is early warning oil system. We are just doing to test it. Then none of the community was involved. Even the county government, even us leaders were not told. These things were done in dark ages.
The community has been complaining that the oil that was trucked to Mombasa, they never got any results out of it. We know that it was stored in Mombasa for some time. It was later sold out. The information of how much it was sold for and what happened to that money, the question has not been clearly answered.
Na mtazamaji, waziri wa mashauri ya kigeni Alfred Mutua amesema